Mheshimiwa Tulia, sisi ni wanawake wa Kihoda cha Njesi Ikombe, tunaomba na sisi tushiriki Nane Nane.
Twende.
Mbunge Tulia, tunaomba na sisi, hii ndo ngoma ya wanawake, tunaomba na sisi utuwezeshe tufike mbali, angalau Nane Nane, sijui wapi kwenye sikukuu utuite na sisi angalau siku moja. Tunaomba msaada kwako, na mtambue kwamba Ikombe wako wanawake wachezaji kama sisi.
Sasa.
Ikombe, utamaduni wenu ni nini zaidi ambacho mnalingia?
Utamaduni wetu tunaolingia hapa, kuna ngoma, ngoma za asili.
Ngoma.
Kuna ngoma ya asili linaitwa ling'oma.
Ling'oma.
Wanacheza wanaume. Kwa kipindi hiki sasa wanakuwemo na wanawake wanajichanganya wanacheza. Ndo utamaduni wetu. Utamaduni mwingine ni kihoda. Kihoda tunacheza wanawake, ila ngoma wanapiga wanaume. Ndo utamaduni wetu wa hapa.
Hicho kihoda mnacheza kwa wakati gani labda?
Tunacheza kipindi cha kiangazi.
Nakumbuka tulikuja na mheshimiwa mbunge Kheri Jombe Kinanasi. Tuliona ngoma mbalimbali pale, tuliona kina mama wakiwa wanajitwisha kabisa chungu kina moto. Ile ni ngoma gani?
Ile ni ngoma kinaitwa kihoda.
Kihoda.
Ndo kihoda kile.
Na zile mbinu labda ni nani labda ambaye aligundua na kufikiria hadi mkafanya vile?
Lakini hizo mbinu waligundua wazazi wetu wa zamani. Na sisi watoto ndio tunakuwa ndio hivyo hivyo tunaiga utamaduni wa wazazi.
Ni ishara nini labda?
Nini ile?
Ile kuwasha moto na unajitwisha kichwani.
Ile yani ni kama pambo tu. Ni kiburudisho tu, kuburudisha mziki wetu upendeze.
Aha. Vipi hapo kwenye mahojiano ya awali ulisema kwamba mara nyingi mnatumiaga mnavyoitwa timu yenu inapoenda sehemu kucheza basi mnafanya vile, lakini wengi wanasema ni uchawi mnafanya, kuna vitu mnaweka mle, na mara nyingi timu yenu ilikuwa inashinda kwa kila sehemu kienda lazima ishinde kutokana na dawa zile ambazo mnachanganya changanya mle.
Yaani mle kwenye chungu mle hatuweki dawa wala nini. Sisi mle tunaweka tu kama pumba au mavi ya ng'ombe au matawi ya mawese ndo tunaweka mle. Sasa mtu akiona kile chungu anasema humu kuna hatari, humu kuna mambo ya kishirikina. Lakini sisi hatutumii kishirikina. Sisi ni hamasa tu kwa watu.
Lakini kipindi hiki najua tayari sasa umri umekwenda kidogo. Kwa mabinti wa sasa hivi mnawafundisha au labda kishapotea kizazi chenu ndo basi kuna mabinti ambao wanaiga kwa sasa hivi kufanya vitu kama hivyo?
Wapo mabinti, wapo.
Wapo wanaendeleza utamaduni? Wapo.
Wapo, tunawafunza.
Kwa ina maana hicho ni kikundi au ikifikia tu muda mnajikusanya tu basi hapo?
Hiki yani kama ni kikundi cha ngoma. Yule akitaka kujiunga kwenye ngoma anakuja na mimi nataka nijiunge kwenye ngoma, anaingia, basi tunaendelea naye kucheza.
Endelea kucheza. Labda kwenye ngoma zenu changamoto au labda ni kipi labda mngependa msaidiwe na mheshimiwa mbunge, lakini mbali na mbunge na serikali kwa ujumla, kwamba tukipata kitu fulani tuna uwezo zaidi kuendeleza utamaduni wetu, labda kuna vitu labda fulani ambavyo mnaweza mkavihitaji lakini mmeshindwa. Karibu. Kwa mfano sasa hivi tunaelekea kwenye msimu wa Nane Nane,
Sasa sisi changamoto yetu yani kama Nane Nane wangekuwa wanatushirikisha, tungekuwa kama tunaenda na sisi kule kucheza. Kama kuna huko Kyela, kama kuna utamaduni mwingine huko wanatuita, tungekuwa tunaenda na sisi hapa ndo kuendelea kwetu. Yani tukienda kule wakitupa 200 mia ngapi, hiyo inasaidia kukuza chama chetu kuwa kikubwa.
Tunamwona Mheshimiwa Tulia akiwa anaendeleza sana mambo ya utamaduni. Je, nyinyi mshai kuenda labda kutafuta na kujiunga ili na nyinyi kwa mfano kwenye kipindi cha Nane Nane na pale mara nyingi wanaingia kwenye mashindano ya mambo ya ngoma utamaduni?
Hatujawahi kwenda.
Hamjawahi kufanya utaratibu wowote labda wa kujiunga?
Hatujawahi fanya kwa kuwa sisi huku hatujui.
Leo hii Mheshimiwa Tulia anakuangalia, ungependa kumwambia nini?
Napenda kumwambia kama kuna sherehe zozote huko na sisi atuunganishe.
Atakupateje sasa? Atawapataje?
06 18 54 51 16.
16. Tena?
06 18 54 51 16.
Asante.